Na Roho Mtakatifu katika eneo la akili bora na kutenda mambo makuu. Namna ya kutembea na Roho Mtakatifu katika eneo la akili bora, au tuseme kwa lugha nyepesi, namna ya kuzipata hizi akili. Vitu vitakavyokufanya uzipate hizi akili. Nafikiri wote simevutiwa eti. Yaani kila mmoja anatamani sasa, baba natamani na mimi sasa haya mambo nisiyasome kwenye Biblia. Sasa what to do to actualize the reality. Ufanye nini haya mambo yawe halisi? Sasa leo unaweza kukata tuanze hapo. Okay. Namna ya kutembea na Roho Mtakatifu katika eneo la akili bora na kutenda mambo makuu. Nimeandika mambo matano tu ambayo ninaamini ukia practice yanatosha kabisa kufanya uanze kuflow kwenye eneo hili la akili bora. Wala utahangaika, utaanza kushangaa uwezo wako umeongezeka. Hautajua kama unajua uzuri wa mambo ya rohoni ni vitu visivyoshikika, ni vitu visivyoonekana kwa macho, ni vitu visivyopimika kibinadamu, lakini utendaji haufichiki. Yesu alisema upepo uvuma upendako, wala hakuna mtu awezaye kujua unatoka wapi wala unakwenda wapi, kwa sababu hauonekani. Lakini hakuna anaweza akapinga matokeo upepo unapong'oa mti au upepo unapoondoka na banda kama hilo vuru, mkalikuta mabati bati moja liko kule lingine. Hauwezi kukabisha kuhusu effect ya upepo. Huwezi kuona upepo, lakini huwezi kubishia nguvu ya upepo au utendaji wa upepo. Sijui umeelewa point yangu. Kadhalika ndivyo ambavyo akili za kiungu unaweza usione zinavyoingia kwenye maisha yako. Unaweza usione zinavyoanza kuwa halisi, lakini baada ya muda utaanza kushangaa hekima yako imeongezeka. Baada ya muda utaanza kushangaa hauna ule ujinga mwingi uliokuwa nao. Unaweza ukabuni vitu. Watu ambao wamesoma shule wanakuambia umewezaje? Unawaambia mimi sielewi, lakini nafikiri ni Yesu tu. Kabisa. Tuanze kuyaangalia ya mambo. Jambo la kwanza, lazima uamini ya kuwa ni jambo halisi na la kawaida kwenye ufalme wa Mungu kuwa na akili, ufahamu na uelewa usiokuwa wa kawaida kutoka kwa Roho Mtakatifu ili ufanye mambo makuu kwa ajili ya Mungu. Narudia tena, lazima uamini. Maana yake hapa ni ujenge imani kuhusu hili jambo kwamba ni kweli na ni halisi. Lazima uamini ya kwamba jambo hili ni halisi na la kawaida kwenye ufalme wa Mungu. Jambo hili ni halisi na ni la kawaida. Yaani wewe sio ukaliona kama haliwezekani. Waruhusu wengine waseme haiwezekani, akili ziongezeke. Zinaongezekaje? Yaani kivipi sasa? Unakwenda chuo kingine au una course unachukua? Yaani hata kama mtu haelewi inakuwaje? Isikupe shida, wewe elewa inawezekana. Kwani unaweza ukatuelezea namna ambavyo mifupa inaingia kwenye mwili wa mtoto tumboni? Unaelezaje? Au mama akiwa anakula zile nyama, kwanza mifupa wanatupa wameze. Kwa hiyo unatuambia inaingiaje? Na hata kama inaingia, unajua seli zinavyoendelea si kupasuka, si zinajizaa, mutation, si wewe. Kwa nini mfupa wa pua usiende kwenye kalio? Ili kuprove kwamba sio, yani wala hakuna biology hapo. Nani anayepangilia pua iwe pua, jicho lisiende kisogoni au lisiende kwenye tumbo, kitovu kisije kwenye pua? Bado tutagundua tu ni Mungu. Yaani yote kwa yote, hata tukije, yaani unajua wanadamu wamepata cha kuelezea ila hawajui kinavyotokea. Ila kuelezea ni rahisi, si rahisi tu. Sasa kadhalika ndivyo ambavyo Mungu kama anavyoweza kufanya mtoto tumboni, ndivyo anavyoweza kufanya akili njema ndani ya mtu. Umenielewa vizuri? Kwa sasa cha kwanza ni lazima uamini kwamba jamani, kati ya vitu Roho Mtakatifu anaweza ni kumpa mtu nini? Akili bora. Ufalme wa Mungu una huu mgao wa akili ambayo ni zaidi ya darasani, zaidi ya akili ya kuzaliwa, zaidi ya akili ya maisha. Hii akili ipo na Mungu anaigawa, anawapa watoto wake. Yaani lazima hicho kwanza uamini. Usipoamini haitawezekana, kwa sababu andiko linasema yote yanawezekana kwake. Mangapi yanawezekana? Yote. Lakini kama uamini, manake yote hayawezekani kwake asiyeamini. Ndio kinyume chake. Marko 9:23. Kwa kama unaamini kwamba nimesamehewa dhambi, pia na huku lazima uamini ili iwe halisi. Changamoto ya kitu kinaitwa imani kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna imani ya jumla, kuna imani kwenye jambo moja moja. Ndio shida ya imani au uzuri wa imani. Kwa mfano ukisema ninaamini kwenye maisha marefu, Siwezi kufanikiwa kijana, na una neno la Mungu ambalo ulipata, ufi. Ila hii haimaanishi utakuwa na hela. Hela zinahitaji tena imani yake tena. Ndio shida ya ufalme wa Mungu au baraka ya ufalme wa Mungu, nisite shida. Mtu anaweza akaamini siwezi kutenda dhambi na akawa mtakatifu, lakini anaumwa. Mtakatifu mgonjwa. Kwa sababu ufalme wa Mungu hauna jumla, kwamba kwa sababu amepatia kumwamini Mungu kwa ajili ya utakatifu na Mungu anamtunza, basi na magonjwa yatakuja. Hayo naye anahitaji imani yake tena. Kwamba namwamini Mungu ataniinua niwe mhubiri wa kimataifa, haimaanishi pia na ndoa yangu itakuwa salama. Usalama wa ndoa unahitaji tena imani yake. Yaani ndio uzuri wa hii kitu. Kwa hiyo Mungu na hii inakufanya wewe mwanafunzi wa kudumu. Ile ambalo hujui ulitafute. Ile ambalo una imani uijenge imani. Tofauti na hapo unakuwa hujabalance. Ndio shida iliko. Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo na hili pia ili lifanye kazi kwenye eneo la akili, lazima uamini kwamba Mungu anaweza kumpa mtu akili bora. Sawa? Tufungue Wafalme wa Kwanza 4:29. Tulifungua muda ule, lakini nataka uifungue tena. Anyway, hata usipofungua nitakusomea. Inasema hivi: Mungu akampa Suleiman. Umesikia maneno? Mungu akafanyaje? Akampa Suleiman nini? Hekima na akili nyingi sana. Tunarudi kwa nani alitoa? Nani alimpa mwenzake? Suleiman alizaliwa nayo. Imeandikwa naye Suleiman akarithi akili ya Daudi baba yake. No, yani kuna Mungu alimpa mwanadamu ambaye hakuwa na alichopewa. Kabla hakuwa nacho. Alipopewa kilikuwa halisi mpaka ikavuta watu kama akawa kituo cha utalii. Watu wanatoka kila mahali kuja kumshangaa. Alipewa na Mungu. Huyu Mungu hajabadilika jamani. Huyu ndio Mungu yule anayesema ombeni lolote kwa jina langu. Na Baba yangu wa mbinguni atalifanya, ili mwana atukuzwe ndani ya Baba na Baba ndani. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana aombaye upokea, sio upewa, upokea. Yaani maana yake ukishadea kuomba umepata. Mwanzoni nilikuwa naona maombi kama kitu kigumu kwa sababu nilikuwa sijagundua ili andiko. Ili andiko la Mathayo 7:8 inasema hivi, kwa maana aombaye upokea. Kwa hiyo njia ya kupokelea ni kuomba. Maombi sio njia ya kuwasilisha mahitaji, ni njia ya kupokelea mahitaji. Kwa ukiomba tu umepata. Yaani yeyote atakayethubutu kuomba ameshapata alichoomba. Hata kama alikuwa juu. Hata kama kitachukua muda, miezi, wiki, miaka kuonekana, lakini kwamba alikipata tangu siku ya kwanza ulipojitia ufahamu. Si mnakumbuka kwa habari ya Danieli? Aliambiwa tangu siku ya kwanza ulipojitia ufahamu, maombi yako yalisikiwa na Mungu akanituma tangu day one. Mwingine atasema, si unaona sasa tuendelee kuomba, unaona kama Danieli angekata tamaa siku ya pili, akata tamaa siku ya tatu, muujiza usingekuja. Nisikilize wewe, ungekuja. Hakuna anaweza kuhainda process ambayo imeanzishwa na Mungu. Mungu hawezi kusema malaika nenda peleka majibu kwa Danieli, eti mkuu wa anga akamzuia alafu asubirie maombi ya Danieli ndo amwachie. Au asubirie maombi ya Danieli ndo Mungu atume malaika wengine. Sasa kumbe amekamatwa. Danieli anaendelea kuomba, inasemekana malaika hajafika. Ina maana Mungu haoni. Alafu jambo la pili, malaika amemiss, haonekani kwenye majukumu yake ya kawaida ya mbinguni, Mungu asijue. Malaika wa nuru haonekani kwenye ufalme wa nuru, Mungu asifuatilie. Yaani ilikuwa ni lazima Mungu angefuatilia, Mungu angemfuata, Mungu angemtoa. Yaani kwa hiyo manake maombi ya Danieli aombe siku ya pili hadi ya 21 asiombe, isingebadilisha lolote. Msingi ulikuwa kwenye maombi ya day one. Nataka ujue tu ukweli. Kwa hiyo ukisema ninaombea hili jambo sikati tamaa, tunaendelea nalo, ni wewe tu unajiburudisha. Unajua kuna burudani kwenye maombi. Maombi yana raha. Hakuna raha kama maombi. Yaani kwa maana umejua kuweza kuomba ina raha. Baba, angalia namleta mume wangu mbele zako. Baba, unamjua mapungufu yake. Baba, unajua, unasikia raha baada ya kuomba pale. Unahisi kama umetoa mzigo. Ukikaa tena akakugombeza unahisi kama hajajibiwa, inabidi tena urudi. Baba, sasa angalia.
Nilipoomba jana ndo matatizo yamekuwa makubwa kuliko juzi. Kwa hiyo unakuja tena, ni maombi ni kama njia ya kufanyia michezo, yani ndo comedy ya ufalme. Yaani ndo njia ya kurefresh kwenye ufalme mmoja. Ndio maana maandiko yanasema, je, mtu wa kweli amepatwa na mabaya? Naombe. Ana moyo wa kuchangamka, aje kuomba, aanze kuimba sifa tu. Agonge zake sifa, aache maombi, yaani asifu tu, apuuze tatizo. Kwa hiyo ukiomba mfululizo haimaanishi kwamba una imani. Yaani inamaanisha kwamba unapenda kujifurahisha, uondoe stress. Ni njia ya kuondoa stress maombi. Mtu anayeomba hawezi kuwa na stress. Ameshasema kwa baba yake. Sasa nisikilize vizuri. Kama Mungu amesema aombaye upokea, na unaomba kitu ambacho kiko ndani ya mgao wake. Nilijifunza kwenye neno la Mungu ya kwamba chochote ambacho amewahi kupewa mtu kwenye Biblia anaweza akapewa mtu mwingine sasa hivi au kwenye kizazi chochote tena. Chochote ambacho amewahi kupewa mtu kwenye maandiko ni ishara ya kwamba kwenye gara za mbingu, kati ya vitu ambavyo kuna ugavi wake ni hicho. Kwa kama alipewa akili nyingi sana, maana yake yeyote anaweza akapewa akili nyingi sana. Tena bahati mbaya au nzuri, yule akuomba, Suleiman akuomba, aliomba, alimtolea Mungu sadaka kwa moyo wa kumpenda, alafu Mungu akamtembelea usiku akaomba hekima namna ya kuingia na kutoka mbele za watu. Akafanyiwa hayo sura ya 3. Sura ya 4 Mungu akampa. Sasa wewe ukiomba vipi itakuwaje? Utapewa. Kwa hiyo maana yake lazima uamini kwamba hili jambo linawezekana. Amini tu. Yaani shida iko hapo. Kama unavyoamini kwamba unaweza kuwa mtakatifu usimtende Mungu dhambi, Jumatatu mpaka Jumapili, Januari mpaka Disemba. Kadhalika unapaswa kuamini ukweli kwamba katika vitu ambavyo Mungu anaweza kumpa mtu ni akili njema, akili bora. Ushahidi tuliouona wa watu wote unapaswa kuconvince ya kwamba hili jambo ni halisi na ni amina. Amen. Namba 2,